Naam, hii ni dua ya pamoja kwa benchi la ufundi lakini pia na wachezaji wa Mamelodi Sundowns katika kuelekea kwenye mchezo wao dhidi ya Young Africans pale Pretoria katika ule uwanja wa Loftus Versfeld ya nchini wa uwanja ule, moja kati ya viwanja ambavyo of course ni viwanja vyenye hadhi na heshima kubwa kwa upande wa Mamelodi Sundowns. Na msimu uliopita katika mechi ya klabu bingwa hatua ya of course ilikuwa ni hatua ya makundi, Mamelodi Sundowns iliichakaza vikali Ahly kwa mabao yasiyopungua 5-1 na kutengeneza historia ya mabao mengi kufungwa kwa upande wa Ahly katika hatua ya makundi tangia tu timu hiyo ilipoanzishwa. Lakini nikurudishe tena kwenye target ya madhumuni haswa la kukuletea habari hii ni kukujuza kwamba hawa ni wachezaji wa Mamelodi Sundowns katika mazoezi ya mwisho kuivaa ama kuiwinda Young Africans, na of course ni kikosi ambacho kimetimia kweli kweli. Takriban wachezaji wao wote ambao walikuwa majeruhi wamerejea katika kikosi cha Mamelodi na wanajiandaa vyema kuhakikisha wanapata matokeo positive katika mchezo huo. Na moja kati ya vitu ambavyo vinaanikizwa kwa heshima kubwa ni mchezo huu ni moja kati ya ajenda ambazo zina trend, ni moja kati ya ajenda, of course ni topic ambayo inajadiliwa katika kila maeneo ya hapo nchini South Africa. Haya ni maeneo tulivu kwelikweli, na kupatia habari hizi nikiwa moja kwa moja South Africa. Hapa ni Pretoria, makao makuu ya klabu hii ya Mamelodi Sundowns, na dimba la uwanja, mimi ninazungumzia dimba litakalokwenda kutumika kama sehemu ya hukumu ya of course hukumu ya maamuzi ya nani atakwenda hatua inayofuata na nani atarudi nyuma. Ni dimba linaitwa Loftus Versfeld Stadium, South Africa, moja ya viwanja vilivyotumika pia katika fainali za kombe la dunia South Africa 2010, uwanja pia ambao Lionel Messi aliwahi kukanyaga hapo, uwanja ambao Cristiano Ronaldo aliwahi kukanyaga hapo, uwanja ambao pia Neymar Jr aliwahi kukanyaga hapo, lakini pia ni uwanja ambao Lucas Modric mwamba aliwahi kukanyaga hapo. Ndio uwanja ambao atakwenda kukanyaga Pacome Zouzoua, na ndio uwanja ambao atakwenda kukanyaga Clement Mzize, na ndio uwanja ambao pasi na shaka Stephane Aziz Ki atakwenda kufanya maajabu yake, na ndio uwanja ambao Djigui Diarra atakwenda kuthibitishia dunia na Afrika kwa ujumla ya kwamba yeye ni golikipa mmoja, yeye ni golikipa namba moja kwa ubora barani Afrika. Na so far so good, hawa ni wachezaji wa timu hiyo ya Mamelodi Sundowns ambao wanajiweka sawa, wanajikoki kwelikweli na wanaonekana kuwa serious, wakikumbuka kile ambacho kilitokea msimu jana kwa kutolewa katika hatua hii na Wydad Casablanca. Hapana shaka ni kitu ambacho kiliwaumiza, hapana shaka ni kitu ambacho kiliwa of course ni kama kiliwateketeza, na to be honest ni kwamba hawakuwa na furaha hata kidogo, they were not happy. Na wakati huu pia wanaweza pia wakajifunza walikosea wapi, na ndio maana unaona ni jinsi gani ambavyo wako serious kwelikweli katika uwanja wa mazoezi, wanaonekana wako serious kwelikweli katika uwanja wa mazoezi, na dhumuni lao ni moja tu, ni kupata matokeo positive ili kuweza kusonga mbele. Na kitu ambacho pengine Young Africans inatakiwa ikibaini, Mamelodi ikiwa nyumbani, ikiwa uwanja wa nyumbani, inakuwa ni timu tishio kwelikweli, inakuwa ni timu ambayo of course inaopiga mpira vibaya sana, na tunazungumzia timu ambayo ina uwezo mkubwa, wachezaji wao wana uwezo mkubwa. Ni timu ambayo pia ina matumizi mazuri ya uwanja wa nyumbani, wamekuwa na tendency ya kutokupoteza uwanja wa nyumbani katika michuano ya klabu bingwa Afrika, na hiyo ni rekodi ambayo wanaishikilia kwa muda mrefu sana. Mamelodi Sundowns haijawahi kupoteza mechi yoyote ya hatua ya mtoano wa michuano ya klabu bingwa barani Afrika tangia klabu hiyo imeanzishwa mwaka 1979 pale South Africa, na rekodi ambayo mpaka leo hii wanaishikilia na kuna ambaye amevunja rekodi hiyo. This time around, kama itatokea Young Africans wakashinda ama wakapata matokeo mazuri, basi itakuwa ndio klabu namba moja kuweza kufanya vizuri katika hatua ya mtoano dhidi ya Mamelodi Sundowns. So far so good. Ni timu ambayo of course iko fiti kweli kweli, ni timu ambayo iko very aggressive, ni timu ambayo iko very of course organized na wanafahamu nini ambacho wanakipata. Miundombinu ni mizuri, of course kila kitu kwao ni kizuri, kama ambavyo naona hapo wachezaji wana kasi kweli kweli katika uwanja wa mazoezi. Of course si kitu cha kawaida kwa timu hizi zinazotokea katika ukanda huu wa jangwa la Sahara kuona wachezaji wao wanakuwa na kasi namna hii, na timu chache sana ambazo zinaweza zikawa na wachezaji wenye kasi hivi. Tunazungumzia Mamelodi, tunazungumzia pia Young Africans yenyewe ni timu ambayo pia ina wachezaji wenye kasi kwelikweli, lakini pia tunazungumzia TP Englebert Mazembe wachezaji.